Kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mjumbe wa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa machache. Number one, nataka kukomesha Maverick Aoko kwa sababu tumezoea kwamba wewe ni mshoga, wewe ni msharati, umekula na watu wengi sana kwa choo wakati ulikuwa journalist.
Eyawa.
So tumekuzoea. So Mama Ida na Mama Ngina na Bi Rachel na Mama Margaret, hao mama wanne lazima wapewe heshima zao Kenya hii,
Na Winnie.
kwa sababu hatuwezi kukubali ujinga ya Maverick, kwa sababu hao ni wamama wa taifa. Unajua malaya ni malaya tu. Malaya anakulwa kama umbwa ni malaya, kwa sababu yeye anafikiria kwamba umalaya anafanya na umbwa watu pia wanafanya na malaya kama hiyo. So Maverick wako ni malaya ya kawaida tu.
Eyawa.
Mtu ambaye alikuwa journalist alikuwa anakulwa na wabunge kwa choo, then anakuja kuzungumza public. So huyu ni malaya. So malaya kama huyo awache kuingiza jina ya Babu Owino. So kama mtu ambaye ako na shida Babu, atafute Babu. Babu hawezi tuma malaya kama ule akuje tukana Mama Ida. Secondly, malaya kama huyu hana kile anasema kwamba Gaucho na Mama Ida inaenda wapi? Huyu ni malaya. Na omba sana tukupata tutakufira. Tutakufira. We mwenyewe Maverick. Mahali ambapo tutakuona tutakufira wewe kweli kweli. Ndio kwamba hatutaki mchezo.
Na mwiko.
Na hatutaki ujinga. Kwa sababu hatuwezi kubali Mama Ida atusiwe kwa sababu jinga ya mtu anataka ako attention ya wananchi. Hii hatuwezi kubali. Mama Ida sio mtoto. Mama Ida ni mama taifa. Mama Margaret ni mama taifa. Mama Ngina ni mama taifa. Mama Rachel ni mama taifa. Lazima tupee wamama wetu heshima zao ambayo inastahili. So ukipata mjinga mwingine hapa, hata ukuwe Jerumani ukuwe wapi, so long as utarudi Kenya hata kwa ni miaka 50, tutakufira hata kama mimi ni mzee. Hatuwezi kukubali jio kama hiyo.
Na mwiko, na mwiko.
Lazima wamama wapewe heshima zao. Wewe ni mama, then unazungumza upuzi. Na hii hatutaruhusu. Unajua kuna ujinga fulani fulani tunaona hii Kenya inafanyika, hatuwezi ruhusu. Siwezi mama nianze kukejeli mama Ida. Nisimame nianze kukejeli mama Margaret. Ni kejeli mama Rachel. Hatuwezi kubali. Hii hatutakubali. Fanya tu siasa, lakini siasa kama imekufikisha kwa hao mama wanne, my friend, utafirwa, upende usipende, utafirwa.
Na kijiko.
Utafirwa. Hiyo utafirwa. So hiyo nimeweka pembeni.
Tuko na malaya kwa bunge.
Hiyo tumeweka pembeni, hatia tutakubali. Jambo langu ya siasa, nataka kusema hivi. Uchaguzi inakuja mwaka wa 2027. Tafadhali members, uchaguzi yuaja mwaka 2027. Na nataka kuomba vijana, vijana naomba. Vijana sisi ndio tunatumika. Na sisi ndio tuko na nguvu. Na sisi ndio tumesoma. Tuache hizi vyama ambayo hajali vijana. Angalia ile chama ambayo inakujali, ingia hapo ndani. Kama chama haikujali, toka hapo kwa hiyo chama, enda kwa chama ambayo inakujali. For example, mimi kama mwana Jubilee, nimepigania Jubilee, nimetetea Jubilee, lakini unapata Jubilee wanapea mtu ambaye ni youth leader, mtu ambaye hawezi mbele ya watu. Hata kwa matanga ya mtaa hawezi zungumza. Hawezi tetea hata chama ya Jubilee. Bali ikifika saa ya kutetea, wao mjukuu uko wapi, tetea chama. So mimi natetea chama silipi. Natetea chama cheo sipewi. But it is high time, my friend. Sitaki kudanganya watu. Hizi vyama kubwa kubwa kuna cartel. Uhuru anapanga vijana, mjinga mwingine ambao kwa chama Jubilee anapanga wanawake zake.
Eyawa.
Hatuwezi kubali. The same na UDA, the same na ODM. Kuna watu ambao wamebagua tu vijana, vijana wanatengwa. Vijana kama hiyo chama ikufai, kama mimi naona Jubilee, kuna mahali anaenda yangu na Jubilee naenda naona tunaenda kuachana Jubilee. Kama sisikiki kwa Jubilee, hiyo ndio anavunja na hao bibi nyingine anachukua naenda mahali anaenda. So Sonko imekuja, siwezi kukaa kwa chama ya malaya bwana, my friend.
Kabisa.
Siwezi my friend. Jubilee ODM nitakuja kama John ndio party leader. But kama John sio party leader siwezi kuja. So mimi nasema hivi. Tuangalie zile vyama. Angalia kama huyu mwingine amekunyata Wakamba anasema oh, mimi ni chama ya Wakamba. Kwani Wiper ni chama ya Wakamba wapi? Kama huwezi tetea Wakamba, hiyo chama ikusaidii. So vijana, uchaguzi wa 2027 hata kama Ruto atarudi, to make sure tuko na wabunge 160, wabunge ambao ni vijana. Hiyo ndio kitu tupiganie. Tutafute wabunge na senators. Senator kama tukipata wa senator 30, wabunge 160 tuko safe. Tukipata MCAs kila county 20 20 ama 30 30 tuko safe kila county. Inamaanisha kwamba tuko majority hapo mbele.
So tutafute vyama ambayo itatufanya tukue na nguvu katika kwenye parliament. Hata kama Ruto anachaguliwa, lakini akileta bili ujinga tunaambia Mheshimiwa Rais, hii Kenya sio yako, fuata yetu.
Yawa.
Kwa sababu wabunge ambao tunalo ni wabunge ambao ni malaya tu. Wakifika kwa parliament wananunuliwa. Then wakikuja hapo wanaanza kulia na sisi. Unalia na sisi na wewe ndio unapitisha sheria. Wewe umeona na Ruto akienda kwa parliament kupitisha sheria. Hapitishi. Anaonga hao malaya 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 malaya. Then wanakuja kulia na sisi. Hakuna Ruto hajawahi pitisha sheria. Muda siku Ruto ni mbaya. Wabunge. Wabunge ndio mbofu. Wabunge. Kwa sababu hao wabunge wananunuliwa na Ruto, then wanakuja kusema sisi tunasema Ruto sio mbaya. My friend, Ruto sio mbunge. Ruto ni president. Na kuna sheria ambayo Ruto anasema lazima ipitishwe kwa lazima. So hawa jengli au wash wash ambao tunachagua ndio wanatusumbua hapo Kenya. Kwa hii parliament ya 2013, parliament ya 13 ya hii ya 12 ni imetuuza sana. Parliament ya kina Orengo, wewe ulikuwa unaona vitu kama jinga hizi. Haingekuwa. Kwa sababu wanasimama na wananchi. So mbunge wako angalie mbunge wako, angalie mbunge. Parliament nini amepitisha. So 2027 tuchague wabunge ambayo wako na akili timamu ya kutetea mwananchi. So tunataka accountability. Na accountability vijana, na nawarai. Usidanganywe kwamba wewe unaachia mtu na wewe ni popular kwa ground kwa sababu unachukua milioni 2, milioni 5. Enda kwa debe, uchaguliwe, utetie Kenya. Tuache kununuliwa. Nimetengeneza ground, mtu ananiletea 50 million, sichukui.
Yawa.
Mimi naenda kwa debe. So na tunataka mambo ya kurekebisha Kenya. So uchaguzi ambayo inakuja, ndugu zangu, tutafute chama. So nataka kuambia Wakenya, jana mngesikia Johnson Muthama aliyekuwa senator wa Machakos. My friend, Kalonzo hakuna mahali anaenda. Gachagua hakuna mahali anaenda. Kwa sababu Muthama ameambia bwana, Kenya hii huwezi chaguliwa na kura ya Mkikuyu peke yake. Kenya hii huwezi gawa viti capital city, then mna expect Mkenya aamuke kwake atakuja kupigia kura. Bwana, mimi naambia Wakenya kama kuna tembea kwa debe na kuna Matiang'i, ninaomba kwa unyenyekevu turudishe Ruto tuumie. Ndio tutafutane kule mbele.
Yawa.
Kwa sababu hatuwezi kubali upusi. Mimi ninasema ule kiongozi ambaye inaweza badilisha Kenya hii Natembeya. Kwa sababu Natembeya najua Kenya ambayo nataka kufanywa. So lazima tuzungumze kweli. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Spika, Lang'ata. Siasa ambayo tunataka kufanya Lang'ata. Lang'ata sio bedroom ya mtu. Nairobi hii hakuna bedroom ya mtu. Nairobi tunataka kazi. Kama ufanyi kazi unakanyaga kubwa kubwa ukaenda nyumbani. Therefore nataka kuambia watu wa Lang'ata, chagueni kiongozi ambaye atawasaidia kama Khalif Abbas. My friend, tunasema ile kitu ambayo inasaidia common mwananchi. Tunasema mambo ya sport, ndugu zangu. Tuache kukua mgoja ndugu yangu bwana, tutongoja bwana. Ngoja. Ni watoto wetu ndio wanacheza. Nini? Sport. Wewe ni mjinga ndio hujui sport bwana. Kwa sababu sport, unaona mtu kama huyu. Twende kwa sport. Wacha nijibu huyu ng'ombe. Kwa sababu gini? Nataka nimjibu kwa sababu ni hekla. Ngoja, wacha nijibu ya hekla. Wacha nijibu ya hekla. Juzi Mheshimiwa Rais William Ruto, Daktari Rais wa Kenya, alikuwa Amerika. Alitambulika kwa sababu sport, wanariadha wetu. Wewe unajua hata kukimbia wewe? Kama round moja kwa mwanamke ndio uwezi. My friend,
0 second.
ninazungumza kwa jasiri mambo ya sport. Kwa sababu hii mambo ya sport lazima tupiganie. Na hakuna mtoto wa tajiri anacheza. Hakuna mtoto wa tajiri anakimbia. So kama basi ana support vijana wetu, lazima tusimame na basi. My friend, support inasaidia sisi maskini. Angalia umenisema huko hapa Jacaranda, unafanya nini Jacaranda? Ndugu yangu, angalia Omanyala. Omanyala amefaidika na nini? Si ni sport. Leo Omanyala ni OCS kwa sababu sport. My friend, angalia mambo ya wanyama, Victor Mugubi.
Wanyama.
Then mtu anauliza sport, my friend, my friend. Bangi ni mbaya, bangi mbichi. Then baba yake auze ng'ombe, asomeshe ng'ombe. Ni tabu tupu ndugu zangu. Ndugu zangu, sport bana, wewe mtu anaruhusa atanisaidia.
Mjukuu ni sport, sio sport.
My friend, matamshi yangu ni tofauti na matamshi yako. Sawa. Revenue ambayo inaletwa Na mambo ya riadha na mambo ya football ni muhimu hata kuleta hizi video jenga, maana tuambie hapa. So lazima tushimike. Angalia mwanariadha wetu akikimbia. Victor Mkubwa wa nyama. Angalia huyu ndugu yake mkubwa. Mariga, mtu ambaye amecheza Champions League na wakabeba na Inter Milan. My friend, let us focus na to support Mheshimiwa ambaye ni MCA wa South C, Mheshimiwa mbunge wa Lang'ata 2027 ni Mheshimiwa Khalif Abbas. Kiongozi wenu Nairobi hii ni Khalif Abbas. Abbas ametuonyesha sema kwamba ukisaidia maskini tunasimama na wewe. Asante sana, Mungu abariki.
Our next president.